Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wengi tunamfahamu msanii Harmonize, lakini pia msanii Rayvanny ni wasanii ambao wamepata mafanikio makubwa katika tasnia yao ya muziki, lakini moja kati ya mafanikio ambayo wameweza kuyapata ni wao kwenda mbele au kupushiwa kimziki na msanii Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ni moja kati ya msanii ambaye ameweza kuwalea vizuri sana Harmonize, lakini pamoja na mwenzie Rayvanny tangu walivyokuwa katika record label ya Wasafi Record. Lakini wengi tunafahamu msanii Harmonize aliweza kutoka katika record label ya Wasafi, lakini akaenda kuanzisha record label yake ya Konde Gang ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri sana katika tasnia hii ya muziki. Lakini Rayvanny baadaye akaweza kutoka pia katika record label ya Wasafi na akaunda record label yake ambayo inajulikana kwa jina la Next Level Music. Sasa kumekuwa na gumzo kubwa kumuhusisha msanii Rayvanny kuwa hayupo sawa pia na msanii Diamond Platnumz. Wengi tunafahamu msanii Harmonize ukweli kabisa hayupo sawa kimahusiano, yani namaanisha mawasiliano mazuri pamoja na msanii Diamond Platnumz, na hiyo yote ni kutokana na Harmonize aliondoka katika record label ya Wasafi kiubaya, lakini hakuweza kuondoka kiuzuri, na hivyo ndio sababu kubwa iliyompelekea msanii Diamond Platnumz hawasiliani naye vizuri wala haongei naye kabisa mpaka sasa hivi. Lakini msanii Rayvanny tunajua ana mahusiano mazuri na msanii Diamond Platnumz, lakini mashabiki wengi wameweza kuinuka na kusema kuwa kuna uwezekano mkubwa msanii Rayvanny hana mahusiano mazuri na msanii Diamond Platnumz, na wanaficha ficha tu, lakini wanaonekana kabisa hawapendani tena kama mwanzo. Wengi tunafahamu Diamond Platnumz pamoja na msanii Rayvanny, kipindi Rayvanny yupo katika record label ya Wasafi, alikuwa ni msanii ambaye Diamond Platnumz anampenda sana na walikuwa washikaji, lakini wengi tunaona kati ya wasanii ambao wamependelewa sana na msanii Diamond Platnumz na kuweza kufanya kolabo nyingi na msanii Diamond Platnumz, huwezi kuacha kumtaja msanii Rayvanny. Msanii Rayvanny ni moja kati ya msanii ambaye kipindi yupo Wasafi Diamond Platnumz amefanya naye ngoma nyingi sana na kolabo nyingi sana ambazo ziliweza kumpush sana msanii Rayvanny. Lakini yameibuka mambo mengi sana baada tu ya msanii Rayvanny kuweza kukaa nje ya Wasafi, lakini lilihusishwa swala lao. Wengi tunaona msanii Rayvanny aliweza kufanya kolabo au na ngoma kali ambayo inajulikana kwa jina la Sensema na akamshirikisha msanii Harmonize, na wengi wanahusisha kuwa labda hiyo ndo moja kati ya sababu ambayo imesababisha msanii Diamond Platnumz akamwekea kinyongo msanii Rayvanny, na ndio maana mpaka sasa hivi wanaonekana hawapo sawa kabisa, na watu wengi wamehusisha kuwa hawapo sawa au wamegombana, na hiyo yote ni kutokana na msanii Diamond Platnumz amefanya tayari Wasafi Festival mbili, moja Ruangwa lakini nyingine aliifanya pande zile za Mbeya, lakini hatujamuona kabisa msanii Rayvanny akiwa amepewa nafasi ya kuperform kama ilivyo hapo mwanzo. Rayvanny alikuwa anapewa nafasi ya kuperform katika stage za Wasafi Festival, lakini kwa sasa hivi hapewi nafasi hiyo, na hiyo ndio swala ambalo limeweza kuwashangaza sana wengi na kusema kuwa huenda Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz tayari wana ugomvi mkubwa au ni maadui. Lakini siku ya leo Rayvanny ameweza kukanusha swala hilo na kusema kuwa yeye pamoja na Diamond Platnumz ni washikaji na wataendelea kuwa washikaji, lakini pia wanaendelea kuwasiliana kama kawaida. Lakini pia Rayvanny akafunguka na kusema kuwa Diamond ni moja kati ya brother ambaye anamheshimu sana, lakini pia anamsaidia kimziki. Wengi tunaona hata katika music ambayo Diamond Platnumz ameifanya hapo nyuma, na Rayvanny alikuwa ametoka katika record label ya Wasafi, lakini Rayvanny alikuwa katika location anasimamia au anaangalia kazi ambazo Diamond Platnumz anazifanya, na hiyo yote ni kutokana, Rayvanny anasema anajifunza mambo mengi sana kutoka kwa msanii Diamond Platnumz, na hiyo yote ni kwa sababu Diamond Platnumz tayari ameshatoka kimziki, lakini pia ni mkongwe sana ambaye anajua namna gani ya kwenda na mashabiki, lakini pia namna gani ya kufanya huu mziki wa Bongo Flava ili ufike mbali zaidi. Na Rayvanny amekanusha swala hilo na kuweza kuwataka mashabiki waweze kuacha kabisa story ambazo zinazozungumzwa mtaani, kwa sababu yeye na Diamond Platnumz wana mahusiano mazuri na wanawasiliana vizuri na bado wataendelea kuwa washikaji, hawawezi kugombana hata mara moja. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Rayvanny kuweza kukanusha kuwa yeye na Diamond Platnumz hawajagombana kabisa, na hivyo mashabiki waache mdomo mdomo sana, lakini pia waache Kuwazungumzia vibaya. Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.